Haleluya ya asubuhi. Haleluya ya asubuhi. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, katika ujumbe huu asizimie moyo mtu awaye yeyote. Ni neno kuu ambalo linatuongoza, na kichwa chetu cha asubuhi ya leo kinasema usizimie moyo, the power of I am. Unamhitaji Elizabeth wako. Unamhitaji Elizabeth wako. Jana jioni nimezungumza juu ya mtu aliyemtia moyo Yakobo ili kutimiza ile nguvu, the power of I am. Unamhitaji mtu. Na Mungu atatujalia siku ya kuhitimisha, tutazungumza juu ya impact ya mtu anapotokea mtu mmoja duniani, impact yake katika maisha ya wanadamu. Lakini nitapenda asubuhi ya leo kuzungumza juu ya nguvu ya kutiwa moyo na mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako. Jana nimesema unamhitaji Rebeka wako. Asubuhi ya leo nasema unamhitaji Elizabeth wako. Inawezekana nimewahi kufundisha mahali fulani, lakini acha nirudie tena kusema unamhitaji Elizabeth wako. Asizimie moyo mtu awaye yeyote. Elizabeth na Rebeka wanahitajika kwenye maisha ya kawaida. Na Biblia inasema Mariamu alikuwa mjamzito, amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na alikuwa na maono makubwa yalikuwa ndani yake. Ana maono na ndoto za Injili kuifikia dunia. Na maono yale yalikuwa yamethibitishwa na malaika. Si maono ya magumashi. Si kama mtu aliyelala akaota ndoto akaamka anamhitaji Emilian amtafsirie. Bwana asifiwe. Si kwamba ni mtu aliyelala tu akaota ndoto akaamka na anataka kumtafuta mwalimu Emilian amsaidie kutafsiri, na bado tunategemea mahali pa kumwekea kibanda somewhere kwa ajili ya kuhakikisha wale wenye ndoto zao wanapata tafsiri sahihi. Lakini si tu kwamba aliota, malaika Gabrieli alikuja akasema naye ya kwamba Mariamu, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tazama unachukua mimba na kile kitakachokizaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, na yeye ndiye atakayewaokoa watu wa Mungu na dhambi zao, na jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. With no doubt, Mariamu alikuwa anajua juu ya maono ambayo alikuwa ameyabeba kwenye maisha yake. Na Biblia ninayosoma inaniambia Mariamu alipokwisha kujua ya kwamba ni malaika amesema naye, namna gani anaweza akaintroduce new idea, mawazo mapya katikati ya watu na akaeleweka. Nilishawahi kufundisha hapa, hata kama ni wewe, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, mtoto wako ametoka form 6 kwa mfano au chuo kikuu, na anakuja ananena kwa lugha, anakuambia baba, rika pasi, nimejazwa na Roho Mtakatifu kwenye fellowship yetu ya chuo, na Mungu amenitembelea na nina mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ijapokuwa we mwenyewe umejawa Roho Mtakatifu na ijapokuwa unamjua Roho Mtakatifu, na kuambia ni bakora kwa kwenda mbele. Lakini unaonaje wakati ule hata Roho Mtakatifu hajulikani, alafu Mariamu anasema mimba yako ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu? How to introduce? It is too hard. It is too hard to introduce the new idea in the society. It is too hard. Sisi tumekuwa na new ideas several times, ideas mbalimbali ambazo tumeintroduce, lakini ni kwa gharama kubwa sana kuintroduce. Hata hii ya counseling ya vibanda hivyo vya counseling hapa, kuwa na mwezi mzima wa counseling ni new idea, kujaribu kuona namna ambavyo unawahudumia watu.
Lakini nataka nikuambie sasa, tumekutana na zaidi ya watu 10,000 tangu karibu hii service imeanza. Ni new idea, lakini challenges is there always. Unaulizwa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini wengine ni sugu. Hebu punga mkono wako pamoja nasi. Yaani tulishakuwa sugu kwa sababu tumeshaharibika. Waswahili wanasema tumesha data, na kama ukisha data unasonga mbele. Unajua ukiwa umedata unaweza ukalala ukiwa umesimama na ukapata ndoto. Hayo makofi hayatoshi. Hoja kutana na mateja anakupigia hivi kwenye kituo cha daladala, anaanguki. Watu wana stamina ya kuzaliwa. Kwa hiyo how to introduce the new idea in the society is very hard. Ni ngumu sana. Lakini namna ambavyo Biblia inasema hawa Mariamu alipokuwa tayari ana idea mpya ya kuifikia dunia na hakuna mtu anamuelewa, na yeye mwenyewe anapata msongo wa mawazo, kesi nyumbani, ana kisirani na baba na mama na mashangazi na ukoo, lakini ana kesi na mchumba wake Yusufu, amemchunia, hajibu message zake, anajisikia vibaya kama mtu aliyeachwa, anaonekana kama mtu ambaye ni muasi. Nilishawahi kuzungumza tena how to stand when others don't understand. How to stand when others don't understand. It was too hard. Ilikuwa ngumu sana kwa Mariamu. Na Biblia inasema Mariamu akaamua kwenda kwa shangazi yake. Na alipoenda kwa shangazi yake anaitwa Elizabeth. Elizabeth alipomuona Mariamu, na Mariamu alipomwamkia shikamoo anti, shalom, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Elizabeth akapaza sauti akasema, akajazwa na Roho Mtakatifu on the right time. Elizabeth akasema katika roho, Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limekuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki. Maneno haya ni ya msingi sana. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa ulioambiwa na Bwana. Hiyo ilikuwa ni confirmation letter. Mwanadamu wa kwanza hapa duniani kumthibitishia Mariamu ya kwamba ulichokibeba ni kweli, ni kweli, alikuwa ni Elizabeth. Akamtia moyo. Hata kama Mariamu angekuwa na mawazo ya abortion, hata kama Mariamu angekuwa na mawazo ya kwenda, unajua msichana akiwa mjamzito anachanganyikiwa na society inapomkataa. Hata kama alikuwa anataka kwenda kujirusha mtoni, hata kama alikuwa ameshavunjika moyo, kulingana na Torati ya Musa inasema binti aliyepata mimba nyumbani apigwe na mawe mpaka afe. Elizabeth ndiye alimthibitishia kwamba ulichokibeba ni cha Mungu na ana heri atakayesadiki, maana yatatimizwa kwa wakati wake. Punga mkono wako pamoja nami. Mariamu hajawahi kuomba tangu amepata ujauzito. Mariamu hajawahi kujibariki tangu amepata ujauzito. Hakuwahi kuomba. Hakuna mahali pengine ambako Mariamu amekuwa akiomba. Alikuwa analia tu usiku na mchana. Lakini kwa maneno ya Elizabeth hapo hapo Mariamu naye akaunganisha. I like this prayer ya wajawazito wawili. Wote wamevaa madera. Mariamu akasema, ni madera yale au maternity sijui ni neti, I don't know. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu. Kwa mara ya kwanza, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu sasa inamfurahia Mungu. Kwa neno la kutiwa moyo tu akaanza kuomba kwamba ninamfurahia Mungu. Lakini mwanzoni alikuwa amesimama na mstari mmoja kwenye Yeremia, Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Hivi hujawahi kukutana na huo mstari? Kuna siku nitauweka hapa muelewe. Kuna kipindi unaweza ukapita mpaka unafika mahali unatembelea huo mstari. Na mimi nilishatembeleaga huo mstari mmoja katika Biblia nzima, nikabaki na huo huo mmoja.
Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Kulingana na magumu niliyokutana nayo. Na unakutana na magumu, huna wa kumweleza, dunia yote imekuacha. Dunia yote inakuacha hapo. Unabaki na mstari huu, Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Manake kama ni kufungu la kumi nilitoa, kama ni maombi, kama ni sadaka, kama ni kukutumikia, kama ni uaminifu, kama ni utakatifu, nimetembea nao. Lakini namna ninavyopita hapa, Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Hajawahi kumfurahia Bwana hata siku moja. Anamwambia Mungu umenihadaa. Mimi nilikuwa nimeshachumbiwa, nilikuwa nimeshatolewa na mahari, nilikuwa na handsome boy wangu, nilikuwa nimeshafanya maamuzi ya kuishi na mume wangu. Umenihadaa nami nimehadaika. Lakini anapokutana na Elizabeth, atmosphere yake inabadilika. Anasema sasa, Mariamu akasema, moyo wangu unamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tangu sasa, tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. My God, my Lord, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyomwapia, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Na Mariamu akakaa kwa Elizabeti miezi mitatu. Ujue ya kwamba alikuwa kwenye malazi nyumbani, na mahali alipokuwa anakaa ilikuwa ni matatizo matupu. Huwezi kuja kumsalimia mtu alafu una mute, unapiga hapo flati miezi mitatu. Unajua kukaa nyumbani kwa mtu miezi mitatu na umekuja kusalimia. Yaani umekuja kusalimia. Biblia inasema akaenda kusalimia, ghafla akapiga kambi ya miezi mitatu. Ngoja nikuambie, mahali ambako unaona kwamba unatiwa moyo, hamia. Hayo makofi hayatoshi. Unajua, ngoja nikwambie, Mariamu akasema mimi narudi kwenye matatizo ya nyumbani kwangu kila siku. Mzee wangu akienda kwenye sinagogi, akirudi anarudi na mawe ya kuja kunipiga. Nyumbani kumesharundikwa mawe kama mita 7. Narudi kufuata nini? Wayahudi wote wanasema yule mtoto ni wa kupiga kwa mawe, yule binti ni wa kupiga kwa mawe. Akakaa kwa Elizabeti miezi mitatu, kwa sababu ndiye aliyekuwa anamtia moyo, anamthibitishia maono yake na ndoto aliyo nayo ya kuifikia ulimwengu ni halisi na itatokea kwenye maisha yake. Unahitaji mtu wa kukutia moyo. Unahitaji mtu wa kukuambia endelea mbele. Unahitaji mtu wa kukuambia uko sahihi. Unatakiwa ukutane na mtu atakayekuambia juu ya the who are you. Yaani lazima upate nafasi ya kuambiwa wewe ni nani na kile ambacho unakifanya you are very right. You need a right person kukuambia juu ya the power of I am. Kwa hiyo Mariamu alipokutana na Elizabeth, ghafla akajua the power of I am. Akajitambua mimi ni nani. Akaanza kutoa unabii, tazama sasa moyo wangu unamwadhimisha Bwana na kila atakayeniona ataniita mbarikiwa. Elizabeth aliyemthibitishia Mariamu ya kwamba you are very right na ya kwamba usifanye abortion, endelea mbele. Na mimi acha niwe Elizabeth wako asubuhi ya leo. Hebu punga mkono wako. My God, my Lord. Acha nikwambie, wewe umebarikiwa kuliko watu wote. Haujanisikia sawa sawa. Wewe umebarikiwa kuliko watu wote. Wewe umebarikiwa kuliko watu wote. Wanaopokea wangepokea kwa shangwe na vigelegele vya shangwe, haleluya. Na yale ambayo Mungu amewahi kusema na moyo wako, iwe kwenye ibada hizi au mahali popote, iwe ukiwa mdogo, yale ambayo Mungu amesema na wewe yatatokea kwa wakati wake, kwa jina la Yesu.
Ninasimama kwenye madhabahu hii, acha niwabariki wote mlioko hapa na wale wanaonisikia mahali popote. Yale ambayo Mungu amewahi kusema na wewe, acha nikwambie asubuhi ya leo yatatokea kwa jina la Yesu. Laana haitazuia, mapepo hayatazuia, adui zako hawatazuia, wabaya wako hawatazuia, hali ya kisiasa haitazuia. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Umebarikiwa kuliko watu wote. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie umebarikiwa kuliko watu wote. Oh, mchungaji Sita, umebarikiwa kuliko wachungaji wote wa Mwanza. Umebarikiwa kuliko watu wote wa Shinyanga. Umebarikiwa kuliko watu wote wa Iringa. Umebarikiwa, umebarikiwa mchungaji. Umebarikiwa kuliko watu wote Mandu. Wako wapi washindi hapa wanaosema umebarikiwa? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia, ninatoa unabii juu yako. Umebarikiwa kuliko watu wote. Umebarikiwa kuliko mashangazi wako wote. Umebarikiwa kuliko ukoo wako wote. Wewe ni mbarikiwa. Nyumba yako imebarikiwa. Kila utakachokigusa kimebarikiwa. Wanaopokea, nasema tena pokea. Alafu piga makofi Yesu asikie. Piga kama mbao. Hayo makofi hayatoshi ya watu waliobarikiwa. Piga tena. Haleluya. Mariamu alikuja ana laana ya Torati iko nyuma yake. Amelaaniwa mtu atakayepata mimba akiwa bikira. Amelaaniwa mtu atakayepata mimba akiwa nyumbani kwao. Sheria ya Musa inasema apigwe mawe. Ghafla anakutana na mama, anamwambia no, nimejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nimefurika ndani yangu. Acha Mariamu nikuhubirie ya kwamba umebarikiwa. Usiogope mkwara wa Torati, usiogope mkwara wa Torati, usiogope utamaduni wa Wayahudi. Mariam, umebarikiwa kuliko wanawake wote. My God, my Lord. Kama kuna watu akina Mariamu hivi leo wangempigia Jehova, hayo makofi hayatoshi. Nataka niwaambie, kazi yako imebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Ninaibariki dunia, sio kama nabariki Dar es Salaam na ninyi mlioko hapa peke yenu. Nabariki dunia nzima, walioko popote pale duniani. Nasikia upako wa kuwabariki, nasikia kutamka baraka kama Elizabeti zitakazofuta machozi, zitakazoondoa every condemnation, kila aina ya hukumu, kila aina ya hatia, kila aina ya mashaka, zitakazobebesha hizo mimba za maono na ndoto zipate kutimia kwenye maisha yako. Hakuna mfanyabiashara atakayefunga biashara yake. Hakuna mchungaji au mpakwa mafuta atakayerudi nyuma. Hapana mtu ambaye atavunjika moyo. Ninyi mlioko hapa, mlioanzisha vyovyote, hakuna kampuni zitakazofilisika. Mmebarikiwa kuliko wafanyabiashara wote. Mmebarikiwa kuliko watu wote. Wanaopokea wapokee kwa vigelegele vya shangwe. Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Haijalishi ni mashaka gani umekuwa nayo. Kuna watu ambao waliamka hata asubuhi na mashaka, mioyo yao ilikuwa inayumba juu ya mashaka. Roho yule mtakatifu aliyeingia ndani ya Elizabeth na akatoa unabii, ni huyo Roho yuko ndani yangu asubuhi ya leo. Ni huyo Roho Mtakatifu aliyeko kwenye madhabahu hii, na amenituma nikuambie Mariamu, maono yako hakuna abortion itakayofanyika. Chochote ambacho umeanza hakitaharibika, lakini kinatimiza kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Alafu akina Mariamu hapa waliobarikiwa wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Sijui kama unaelewa sawa sawa. Na tunahitaji akina Elizabeth. Tanzania tunahitaji akina Elizabeth watakaotuambia juu ya destiny zetu, watakaotutia moyo katika safari ya maisha ya kiroho. My God, my Lord. Acha kwa heshima kila mtu asimame. Nataka kutamka majina ya watu wachache hapa. Pengine kuna watu wengi, lakini najua kuna watu wengi, lakini Roho Mtakatifu amenipa majina haya asubuhi ya leo. Pengine kuna watu wengi nitaendelea nao hata kesho na kesho kutwa, lakini nataka nitamke majina ya watu wachache hapa. Alafu nikitamka kama wamewahi kuwa na impact na wakakutengenezea address, anwani, na wakaondoa doubting, mashaka kwenye maisha yako. Remember them, wakumbuke kwa maombi, na kama una kigari chako just drive, nenda kawaone kwa sadaka mahali walipo. Unajua unaweza ukaenda kanisani hata kama ni kwaya ikaimba wimbo huu, ukaenda kutupa kamba ya kujinyonga, ukaanzia pale ukatembea. Wapo wahubiri ambao wanashika microphone na wanasema na moyo wako direct. Huyo ni Elizabeth wako. Remember them. Kaa nao miezi mitatu, kwa sababu Mariamu ilibidi amwambie Elizabeth, hivi ulisikia sikiaje? Mbona umekuwa ni wa kwanza kusema na mimi? Akahojiana naye. Tatizo la Watanzania ni mpaka mje kuweka maiti hapa. Mchungaji huyu alinibariki, ukome. Kwangu hata kwenye mazishi usikanyage hapo. Mchungaji alinibariki, alafu saa hizo nimezibwa na mapamba, nimeshaka mochwari, nimekuwa kama ice cream na ile lamba lamba, ndio unakuja kujidai wewe ukome. Kama unataka kusema sema sasa nisikie. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Sio kajitia. Kama unalia lia, niaone machozi yako live hapa. Nione ukisema jamani jamani, nimewahi kubarikiwa. Mchungaji asante umenibariki. Nione nikuchukue handkerchief nikufute machozi yako, niyaone. Machozi ya umbea wa baadaye hapa. Ukome. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Jehova makofi yanayoeleweka hapo. Tanzania, Watanzania hampeleki uji Muhimbili. Hamwendi hapo Ocean Road mahali unaweza kwenda kwa mguu. Haupeleki hapo uji kwa ajili ya mgonjwa aliyeko Ocean Road, lakini utasafiri kwenda kuzika Bukoba. Mkome. Acha niseme watu wachache ambao mimi nimewaona kwenye nchi hii ya Tanzania ni akina Elizabeth, na leo nitawaombea. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna wetu wengine ni waokovu, ni waongofu wa siku za jirani. Wengine unaweza ukawafahamu na wengine usiwafahamu, lakini kwa heshima simameni wote, asiwepo aliyekaa. We stand up. Tunapozungumza juu ya church defenders, juu ya church fathers, watu waliowatia watu moyo. Ukiona wengine tukihubiri tulitiwa moyo, na ndio maana tunawatia moyo watu wengine. Na sina haraka, ngoja ninywe maji kwanza. Wapo wengi, lakini nawasoma wachache kwa niaba ya walio wengi. Kwa heshima, hatutasahau Elizabeth wetu, Baba Askofu Dr. Elinaza Sendoro. Ni askofu aliyekuwa mhubiri wa Injili, sio askofu wa utawala. Mpiga neno, hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova. Askofu aliye na contribution much kwenye uamsho, Askofu Dr. Elinaza Sendoro. Hatutamsahau, na bado yeye yuko hai, anakaa Mbezi Beach, anaagizia mahali anapokaa. Mlioguswa mwende. Ambaye ameitwa kwa neema ya Mungu, amepumzika mwaka jana, ni Yohana Marko, mchungaji Yohana Marko, na ndiye role model wangu, ndiye aliyenishape na nisingeacha kumtamka hapa. Ni Elizabeth. Walisema juu ya nchi hii, walisema juu ya Tanzania, wakawatia watu moyo kuendelea na safari ya maisha. Mwingine ni mchungaji na baba askofu Dr. Moses Kulola. Hayo makofi hayatoshi. Alizunguka Kulola nchi nzima. I remember that time Nilienda kwenye mkutano wake wa Injili Jangwani na Kulola akasema akisema hivyo mapepo yanaondoka yote, mpaka mengine kwenye miti ya mwarobaini, mpaka kwenye minazi, mipepo inaondoka yenyewe. Moses Kulola. Sijui kama bado mama Kulola yupo, mama askofu kama yupo mpaka leo. Yupo. Mwende mkamuone mama askofu. Watu wa drive. Na bahati nzuri nazungumza na Tanzania nzima. Na nyie wa Mwanza, nasikia anakaa Mwanza, ni mwenyeji wa Mwanza sijui. Muangalie ile nyumba. Huyu baba alifanya kazi. Contribution yake ni much all over the world. My God, my Lord. Moses Kulola alitoa mapepo mangapi kama ungehesabu? Ni billions of demons. Na watu wangapi waliokoka kupitia Moses Kulola? Mwingine ni Askofu Emmanuel Lazaro. Emmanuel Lazaro amehubiri nchi nzima injili ya ajabu. Mwingine ni Askofu Dr. Tibananason. Hayo makofi hayatoshi, pigeni anayeeleweka, watu waelewe. My God, my Lord. Na Askofu Tibananason still yuko hai, unaweza kwenda kumwona. Mwingine ni mchungaji David Bundi, alikuwa msaidizi wa askofu David Bundi. Mchungaji Daudi Bundi, mhubiri wa injili na kuwatia watu moyo, kuleta habari njema. Mwingine ni mchungaji Bukuku wa TAG kule Moshi. Mchungaji Bukuku, my God, my Lord, hayo makofi hayatoshi. Mchungaji Bukuku, mchungaji wa Soweto Moshi, ana contribution much, bado anaishi. Mwingine ni mchungaji Lewis Hiza. Hao ni akina Elizabeth wetu. Hayo makofi hayatoshi kwa mchungaji Hiza, bado yupo mchungaji Hiza, yuko chuo kikuu. Mwingine ni Dr. Alison Manyi. Manyi ameorganize New Life Crusade, ametembea na maono ya New Life Crusade, na Mwakasege alianzia kwenye mikono ya Alison Manyi kwenye New Life Crusade, akaendelea mbele, akalelewa umo. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga vigelegele vinavyoeleweka. Bado Alison Manyi, Dr. Manyi bado anaishi. Mwingine ni mwalimu Christopher Mwakasege, akina Elizabeth wetu waliosema juu ya nchi hii. Mwakasege sasa mikutano hii ya semina za neno ni miaka 30 bado anatumika. Halafu unaweza ukapishana naye tu, unamuona kama wa kawaida, unasubiri siku kuja kulia, hii ukome. Tena bahati nzuri nazungumza juu ya Mwakasege na yeye yuko hapa Tanganyika Packers. Tafuta kitu kinachoeleweka. Kumbuka ulikotokea na jinsi alivyokutia moyo. Tafuta kitu kina Manyi, kina David Bundi, mchungaji Bundi. Tafuta kitu kinachoeleweka. Nenda kwa Elizabeth wako. Punga mkono pamoja nami. Mwingine ni mchungaji Willy Broadmastai. Ni kijana bado yuko hai. Mapepo yaliyotolewa, jivue, jikungute, jikusanye, fungasha, toka. Yaani Mastai hata tukifungaga mishipi, anafungaga mshipi wake ya joo kizali kama anafunga gunia. Namuuliza mchungaji, mbona unafunga mshipi wa joo namna hii? Anaambia naenda kupambana na mapepo. Yaani yeye pepo ananusa hivi kama mbwa au kama panya, paka anavyonusa panya. Lazima popote lilipo lichomoke. Billions of demons wameondolewa pale. Ayayayayayayaya. Hao ni akina Elizabeth wetu, na amewatia watu moyo. Mwingine hapa ni Bishop Dr. Mdegela. Alikuwa mhubiri wa zamani, alihubiri sana Dr. Mdegela. Ni miongoni mwa watu ambao tunawakumbuka Askofu Mdegela. Mwingine ni Mzee Lema, anaitwa The House of Prayer. Mzee Lema, watu wachache wanamfahamu na wengine hawamjui, lakini amecontribute much na alikuwa ndiye anasimamia mikutano ya Tanzania Back to God, lakini pia the big November Crusade, the big September Crusade. We remember that person. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Mwingine ambaye tunamuona leo ni mchungaji Jesse Jonathan. Mchungaji Jesse Jonathan ni wa Pentekoste, lakini amesimama kulitia moyo kanisa. Mwingine ni mwinjilisti Teddy Steven, amehubiri, amewatia watu moyo. Mwingine ni mchungaji Deo Msanya. Deo Msanya wa Dayosisi ya Kaskazini, wengine mnamfahamu, lakini kule aliko amke. Punga mkono pamoja nami. Kama alikuwa hajasikia sawa sawa, asikie sawa sawa ya kwamba hata kama alikuwa amelala huko KCMC aamke. Deo Msanya amecontribute much kwenye mambo ya kiroho. Mchungaji mwingine ni mchungaji Mwambeta. Mwambeta tumehubiri tukiwa hivi tangu vitoto. Yaani tukivaa suruali huwezi kujua ni suruali au ni sketi. Lakini sisi wenyewe tunajua tulikuwa tumevaa nini. Wewe hutajua kama mimi na Mwambeta tulikuwa tumevaa suruali au tumevaa sketi au charanga. Lakini mwendo mdundo wa Injili na watu maelfu wametiwa moyo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi mengi mengi. Mwingine ni mchungaji Matias Mushi wa Arusha, wakati huu akiwa kule Ngarenaro jini kati, amewatia watu moyo. Na wengine siwafahamu, na wengine siwajui. Naam. Sasa mimi bado bwana, mimi bado.
Mwingine ni Kimaro, leta hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kulisema hili. Na mwingine ambaye bado anaendelea ni mchungaji wetu, tunajivunia sana, mchungaji Daktari Yohana Kimaro. Hebu piga makofi kwa Bwana, shangilie Mungu wetu kwa ajili ya mchungaji huyu. Mchungaji wa ajabu, na bado ataendelea kuwatia moyo watu. Tunasimama wachungaji kwa sababu ya mchungaji huyu. Bado nchi itatetemeka na watu watahubiriwa. Hebu mpigie Bwana makofi hapa, shangilie Mungu wetu, ongeza makofi ya shangwe kwa ajili ya mchungaji huyu ambaye Bwana amemsimamisha Tanzania nzima na hata Ulaya bado atalisikia neno. Mshangilie Bwana, ongeza makofi tena, pigie kelele za shangwe mchungaji huyu ambaye Bwana amemsimamisha. Tanzania itasimama kwa ajili ya mchungaji huyu. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama hapo ulipo, tunakwenda kumwomba Mungu wetu. Ni maombi ya dakika 2-3, alafu tutawaruhusu mwende kazini. Fumba macho yako tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, Mungu wetu wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye neno lako ni amini na kweli, na neno hili Mungu halitaanguka bure. Umesema nasi neno hili la ajabu, umesema nasi neno hili la ajabu. Wako wapi Elizabeth wa leo? E Mungu mtakatifu, ninakusihi. E Mungu mtakatifu, ninakusihi sawa sawa na neno lako lilosema nasi, ninaomba ukanyanyue watu wako kwa upya. Ninajua watu wako walikuwa wamekata tamaa, wengine wamekuja mioyo imeinama, lakini Bwana, kwa ajili ya ujumbe wa neno hili ninakusihi kama nafsi yako ishivyo, wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, ninaomba ubadilishe maisha ya watu hawa, ninaomba ubadilishe maisha ya watu hawa. Wanapoondoka mahali hapa, wakaone maisha mengine mapya, wakaone mwanga, wakaone njia, wakaone kuendelea, wakaone kuyaona maono ambayo Mungu alikuwapo nayo. Mimba zilizombika Yesu zikazaliwe, isiwepo hata mmoja ambayo itaharibika na haitaharibika katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu hawa mikononi mwako, ninawaleta mbele zako Bwana, uwainue, uwabariki, Uwatunze hata wanapotoka katika nyumba yako hii Yesu Kristo kuelekea kazini. Tunabariki kazi zao, tunaombea ofisi zao Mungu, tunaombea biashara zao, tunaombea kazi za viwandani, tunaombea kila ambalo mikono ya wana wako hawa walioko hapa na wanaotusikiliza huko mbali wanalokwenda kufanya leo, wakainuliwe Mungu. Na tunaibariki siku njema ya leo, siku ya Jumanne ikawe njema ya baraka ya kukuona wewe Bwana kwa namna ya tofauti na ya ajabu. Uinuliwe Mungu wetu kwa matendo yako makubwa ambayo Bwana unayatenda katikati yetu. Ndipo tunasogea mbele zako Mfalme Mungu wa majeshi kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo kusanyiko hili wanakwenda kukutolea. Bwana Yesu, tunakiri wazi sadaka hizi ni shukrani zetu tu kwa mambo mema mengi unayotutendea. Tunaomba usipokee, uzibariki zinapokwenda kuifanya kazi yako, zikaifanye kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, na jina lako Mungu wetu likaendelee kuinuliwa, hata watu walioko nje ambao bado hawajakujua wewe Mungu wetu wa kweli wakapate kukujua kupitia utumishi huu. Pokea sifa na heshima Mungu wetu, na uyabariki maombi haya, uwabariki watu wako tangu sasa na hata milele, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Pokeeni baraka zake Mungu ninyi nyote mnamtumaini na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Na jina la Mungu wetu yeye Bwana aliyeziumba mbingu na nchi alithibitishe neno hili alilosema nasi asubuhi ya leo. Ukainuliwe sasa katika mambo yote unayoyatenda. Usife moyo tena wala kuzimia. Mimba ya maono na ndoto zako ulizozibeba hakika yake zitakwenda kutimia. Tunasema maneno haya baraka tukiwa tumesimama katika madhabahu hii inayoitwa na kutajwa kwa jina la Mungu wetu. Ikawa hivyo kwenu kupitia jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Asante sana Mchungaji Maganga. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu, na mimi ninasema utukufu na heshima ni kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Mimi sikujijua eti jamani. Maganga amenisurprise sana hapa. Mungu akubariki sana Mchungaji Maganga. Najiona kuwa mnyonge, lakini nguvu inatoka kwa Bwana. Mungu awabariki. Naomba uchukue dhabihu na sadaka sasa. Unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka na unapokimbilia kazini, tukutane jioni tena kwenye ibada ya masifu ya jioni. Na hapa ndipo mwisho wa ibada yetu. Hakikisha umetoa sadaka yako ungali ukimwomba Mungu na neema ya Mungu, na wale waliokuwa na impact kwenye maisha yako usiache kuwakumbuka Elizabeth wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen.
Oh, kuna amani, furaha. Oh, kati. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Kuna baraka, uzima, amani, furaha katika kumwabudu Baba na kumsifu yeye. Na baraka, uzima, amani, furaha katika kumwabudu Baba na kumsifu yeye. Oh, kuna
Baraka, uzima, amani, furaha
katika
katika kumwabudu Baba na kumsifu
Baba